Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
As you know, still up to now tunaomboleza kifo cha mzee wetu rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa aliyefariki usiku wa kuamkia tarehe 24 ya mwezi Julai mwaka huu huu. Wasanii wengi sana wamejitokeza na kutunga nyimbo mbalimbali na nzuri sana kwa ajili ya maombolezo na kumkumbuka kwa mengi mzee wetu Benjamin William Mkapa. Miongoni mwa wasanii ambao wametoa wimbo maalum kwa ajili ya mzee wetu Benjamin William Mkapa aliyefariki dunia ni Harmonize. Siku ya jana ameachia wimbo wake mzuri kabisa uliokwenda kwa jina la Amen. Wimbo ni mzuri kweli kweli na ukiusikiliza una ujumbe mzito sana ndani yake, ila kumbe biti bana Harmonize amekopi na kupaste kutoka kwenye ngoma ya Rosa Ree moja aliyoiachia mwezi huu huu mwezi Julai, inaitwa Kanyor Aleng. Hiyo ni kwa lugha ya Kimasai, ila kwa Kiswahili anamaanisha nakupenda, Kanyor Aleng. Wimbo umetengenezwa na producer mmoja anaitwa Ibra Jaco, and Harmonize akachukua biti kama ilivyo na kulitumia kwenye wimbo wake huo mpya ambao ameuachia siku ya jana maalum kabisa kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mzee wetu Benjamin William Mkapa. Sasa kwa hali inavyoonekana ni kwamba Harmonize alichukua biti la wimbo huo bila ruhusa kutoka kwa Rosa Ree, and Rosa Ree ameipiga rungu au ameupiga rungu wimbo huo wa Harmonize wa Amen. Huenda amechukua bila ruhusa yake. And right now ukiingia katika wimbo huo, kama una link ya wimbo huo, ukibonyeza ile link huwezi kabisa kuitazama hiyo video katika mtandao wa YouTube. Ukisearch ndo kabisa huwezi ukaikuta hiyo ngoma katika mtandao huo wa YouTube. Zaidi utaambiwa kwamba this video is no longer available due to copyright claim by Rosa Ree. So Rosa Ree ameclaim kwamba hiyo ngoma ni yake au material au some content ambazo zinapatikana katika hiyo ngoma basi ni za kwake. Na kweli kabisa beat ukisikiliza ya ngoma ya Rosa Ree Kanyor Aleng na beat ya ngoma hiyo ya Amen ya Harmonize, beat ni lile lile. So Harmonize amekopi na kupaste beat na kulitumia yeye. Sasa huenda amelitumia bila ruhusa au huenda amepewa biti bila ruhusa na yeye hakujua kama ngoma hiyo imefanywa na Rosa Ree au biti hiyo imetumiwa na Rosa Ree before. Yeye akafunguka tu akatunga mistari na akapita nayo, au aliiona akaipenda akaona usinitanie, mbona kama imekaa kaa vibaya hii biti, akapita nayo akaachia ngoma yake ya Amen. So right now imepigwa pini tu rungu moja kali sana, na nisikudanganye Rosa Ree ana rungu moja kali sana. Nilikuwa nataka nikuwekee hapa usikilize hiyo Kanyor Aleng pamoja na Amen ya Harmonize, lakini Rosa Ree ana rungu kali sana. Mimi mwenyewe nimekuwa muoga, siwezi kukuwekea hapa, lakini kama unataka kusikiliza nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description ukausikilize, alafu utasikiliza na hiyo ngoma ya Harmonize naizungumzia Amen. Oh no, tuendelee kuomboleza kifo cha mzee wetu baba yetu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Middle Simba. Till the next time.